Asante ndugu zangu waombolezaji wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, mwili katika viwanja hivi vya Leaders Club sasa hivi mwili wa mpendwa wetu Grace Evans Paul Mapunda ndio hivyo unawasili katika viwanja vya Leaders Club. Utakapokuwa umewasili, tutaomba wageni waalikwa wote, ndugu jamaa, marafiki na waombolezaji wote tuweze kusimama. Mwili utakapokuwa unawasili katika viwanja vya Leaders Club, tunaomba watu wote tuweze kusimama kwa heshima kubwa kwa ajili ya kuelekea itifaki hii ya kukaribisha mwili wa mpendwa wetu Grace Evans Mapunda. Watu wote tunaomba tusimame sasa.
Asogeze gari huyo.
Watu wote tunaomba tusimame sasa. Wakati wa ndugu zetu Mwanza Shine
Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nitamjua. Nikimwona, ona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, alama. Nikimwona, ona uso kwa uso, nitamjua,
Wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki, waombolezaji wote ambao tuko hapa, tunaendelea na protokoli ya msiba wetu. Nichukue sasa viongozi, atakapokuwa amemaliza, basi tunamruhusu Apostle Mtume Mwamposa aweze kuwasili katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi, na atakapokuwa anawasili tutamwomba Bosi Rashid Abdallah, Director Aziz pamoja na kamati yako mtasimama vizuri kwenda kumpokea Apostle Mtume Mwamposa. Mapunda ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi nzuri sana. Nimeona pale Bosi Rashid Abdallah, mwenyekiti wa chama cha uigizaji taifa, ndugu yangu Chiki Mchoma anaiongoza itifaki sasa.
Tunampokea Apostle Tume Mwamposa. Nadhani kamati sasa inajiandaa wakati huo aweze shine, sio mbaya tukaendelea kumpokea Apostle Mwamposa. Anawasili katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi, ni jambo zuri. Anasalimiana na baadhi ya viongozi, akisalimiana pia na Director Aziz, director wa series ya Huba, ambaye marehemu akiwa kabla mauti kumkuta alikuwa akihudumu kwenye series hiyo kwa miaka takriban 9 hivi. Kiza ndugu yetu, mama yetu, kipenzi chetu, mwenyekiti wa chama cha uigizaji taifa Director Aziz, naomba tuwapokee sasa watoto wa marehemu pia tuongoze wakampokee Mtume Mwamposa. Hao wanakuja sasa hivi katika jukwaa hilo ni watoto wa marehemu kwa wakubwa hapo, jukwaa ambalo watakaa wao pia pamoja na viongozi wa serikali, na tunatarajia muda mchache ujao tunategemea kujumuika na Mheshimiwa Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Bryson Msigwa. Lakini pia tuendelee kutambua jitihada za Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Hamisi Juma Mwana FA. Yeye alikuwa ameanza nasi toka siku ya kwanza msiba huu ulipotokea, basi tulikuwa tukishirikiana naye kwa mambo mengi mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo niseme tu kwa mantiki hiyo, namuona sasa Apostle anasalimiana na watoto wa marehemu Happiness pamoja na Rita, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Leo ni siku kubwa, siku isiyosahaulika kwenye upeo na macho yetu, kwa sababu tuko kwenye wakati mgumu kwelikweli. Pokea viongozi wetu wa kiroho ambaye tayari ameshaingia Apostle Mwamposa, na muda mchache ujao tunategemea kuingia kwenye itifaki ya kupokea viongozi wengine wa kiroho pamoja na wa serikali inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namuona mwenyekiti wa Chama cha Uigizaji Taifa ndugu yangu Salum Mchoma Chiki akimkaribisha kwa mara nyingine Apostle Mwamposa. Inakuwa ni jambo zuri zaidi. Tuendelee kuwa watulivu, waombolezaji wenzangu, waigizaji, wanamuziki, wana mitindo, wachezaji mpira pamoja na waombolezaji mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Ndugu yako yote ambaye unahisi atachelewa ama yuko mbali, basi mwambie afungulie Clouds TV, tuko live kupitia msiba huu. Nadhani sasa tuendelee na ndugu zangu kwenye nyimbo nzuri za maombolezo, wakati tunaendelea kusubiri itifaki ya viongozi. And then baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine.